Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Uhali gani na karibu katika taarifa yetu ya habari siku ya leo. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia siku ya leo ni kwamba John Bosco Ntaganda ajulikanaye pia kama Terminator afungwa miaka 30 jela kwa uhalifu wa kivita huko DR Congo. Umoja wa Mataifa na wadau watembelea kambi ya upinzani huko Sudani Kusini kubaini iwapo utumikishaji wa watoto na wanawake jeshini umefanyika. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Yemen kuangazia mchango wa UNHCR nchini humo. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha hii leo Alhamisi Novemba 7 mwaka 2019. Karibu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC leo imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela kiongozi wa zamani wa waasi John Bosco Ntaganda kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu huko jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Grace Kaneiya na maelezo kamili.
Hukumu dhidi ya Bosco Ntaganda aliyejulikana pia kwa jina la Terminator imetolewa kwa kauli moja na majaji wote watatu waliokuwa wanaendesha kesi hiyo baada ya kupokea mapendekezo kutoka pande zote na washiriki juu ya kiwango cha hukumu na pia baada ya kusikiliza mashahidi kuanzia tarehe 17 hadi 20 mwezi Septemba mwaka huu. Hata hivyo, siku ambazo Bosco Ntaganda amekuwa anashikiliwa na ICC kuanzia tarehe 22 Machi mwaka 2013 hadi leo tarehe 7 Novemba zitapunguzwa kwenye hukumu hiyo. Makosa 18 ambayo ametekeleza ni pamoja na kuhusika na vitendo vya ubakaji na utumwa wa kingono na kuwasajili watoto jeshini wakiwemo wasichana, makosa ambayo alitenda akiwa kiongozi wa kundi la waasi lililokuwa chini ya Thomas Lubanga, kiongozi wa waasi wa UPC aliyehukumiwa na ICC mwaka 2012. Hata hivyo, ICC haikupata ushahidi wa pasipo shaka wa madai ya kwamba mshtakiwa Bosco Ntaganda alikuwa na ushawishi kwa mashahidi. Akizungumzia hukumu ya leo, msemaji wa ICC Fadi El Abdallah amesema
The defense and the prosecution may appeal the sentence and judgment within 30 days
Upande wa utetezi na mashtaka unaweza kukata rufaa dhidi ya hukumu hii ndani ya siku 30 kuanzia leo iwapo wanaona hakuna uwiano kati ya uhalifu na hukumu.
on the grounds of disproportion between the crimes and the sentence.
Halikadhalika, kwa mujibu wa ibara ya 110 kifungu cha 3 cha mkataba wa Roma, mtu anapokuwa ametekeleza theluthi mbili ya hukumu, mahakama itapitia upya hukumu kuona iwapo inapaswa kupunguzwa.
Additionally, in accordance with Article 110(3) of the Statute, when the person has served two-thirds of the sentence, the court shall review the sentence to determine whether it should be reduced.
kuhusu fidia kwa waathirika na manusura wa vitendo vilivyotekelezwa na mshtakiwa, ICC imesema itashughulikiwa. Tarehe 8 mwezi Julai mwaka huu, ICC ilimkuta Bosco Ntaganda na hatia pasipo shaka dhidi ya makosa 18 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu yaliyotekelezwa huko Ituri nchini DRC kati ya 2002 na 2003. Majaji waliokuwa wanaendesha kesi hiyo ni Robert Fremr, Kuniko Ozaki na Chang Ho Chung.
Ujumbe wa maafisa wa Umoja wa Mataifa na wadau huko nchini Sudani Kusini uliokwenda kusaka iwapo kuna watoto au wanawake wanaotumikishwa vitani na vikundi vilivyojihami kwenye eneo la Equatoria Magharibi nchini humo umebaini kutokuwepo hata mmoja aliyesajiliwa kinguvu. Amina Hassan na maelezo zaidi.
Msafara wa maafisa wa Umoja wa Mataifa na wale wa serikali na vikundi vya upinzani Sudan Kusini ukipita mito, mabonde na misitu minene ya eneo la Equatoria magharibi mwa nchi hiyo kwa takriban saa 5. Ingawa barabara si nzuri, hatimaye waliwasili kwenye kambi ya Sue. Jukumu lao ni kuona iwapo katika kambi hii ya kijeshi kuna watoto au wanawake waliotumikishwa kwenye kikosi cha SPLA upande wa upinzani. Kambi hii ilianzishwa mwezi Agosti mwaka huu kama sehemu ya utekelezaji wa mkataba mpya wa amani mwezi Septemba mwaka 2018 wenye lengo la kusuluhisha mzozo wa Sudan Kusini. Takriban askari 491 walipiga gwaride, wakiwemo wanawake 441 wakichunguzwa iwapo kuna wavulana, wasichana au wanawake waliojiunga na kikundi hicho kinyume na matakwa yao. Maglua Agwa ni afisa wa ulinzi wa mtoto kwenye ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Sudan Kusini, UNMISS.
The message across which we are passing across
Ujumbe tunaopitisha hapa ni kwamba hebu na tulinde watoto. Hili ni moja ya jukumu la UNMISS ambalo ni kulinda watoto na raia, na si tu watoto au wavulana, bali pia wanawake, kwa kuwa tupo hapa kwa lengo hilo.
here for that same mission.
Gwaride hili lilitoa fursa nzuri ya timu ya kutathmini kufanya kazi yake, ikiwemo kuzungumza na askari hao.
Philip Gazi anatoka kamisheni ya kupokonya silaha, kuvunja makundi na kujumuisha askari kwenye jamii.
We have been trying by all the team.
Tumekuwa tukijaribu kuona iwapo tutapata watu tunaowatafuta, lakini hatuna hata mmoja. Hatukupata mtoto au mwanamke aliyetekwa. Wanawake waliopo hapa ni wake wanajeshi, au hata watoto waliopo hapa ni watoto wa wanajeshi. Hii ni baada ya mashauriano na makundi mbalimbali.
Afisa mwandamizi wa SPLA upande wa upinzani Luteni Jenerali Alfred Fitio Karaba Malisi amekanusha madai ya kutumikisha watoto. Jopo hili la tathmini linatarajia kutembelea maeneo mengine nchini Sudan Kusini, huku likiomba kupatiwa taarifa kuhusu madai ya ukiukwaji wa haki za watoto na wanawake.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutasikia mnufaika wa kazi za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Yemen. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kuweza kupata taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi. Katika kuitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kusaidia wakimbizi na jamii zinazohifadhi kupata elimu bora zaidi huko nchini Uganda, serikali ya Japan imekamilisha ujenzi wa maabara ya sayansi kwenye shule ya sekondari ya Kyangwali katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali na kukabidhi kwa jamii husika. John Kibego alikuwa ni shuhuda wetu.
Ni shamra shamra kwenye uzinduzi wa jengo hili la maabara lenye vyumba vitatu cha somo la kemia, fizikia na kile cha biolojia. Ujenzi wake umegharimu serikali ya Japani shilingi milioni 270 za Uganda, ambazo ni sawa na dola 80,000 za Kimarekani. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kyangwali Patrick Singoma amepata matumaini ya wanafunzi wake kufuzu katika masomo ya sayansi.
But in the area of science, we were lacking something, especially the laboratory.
Katika nyanja za sayansi tulikuwa tunakosa mengi, hasa maabara.
With the commissioning of this new laboratory, I'm very confident that the performance is going to improve.
Lakini baada ya uzinduzi wa maabara hii, natumai kuwa mtindo wa elimu hiyo utainuka.
Naye Ruslan Shabdinov, afisa wa ulinzi wa wakimbizi katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali, ameipongeza Japani na kusema mchango huu ni muhimu kwa wanafunzi wakimbizi pamoja na wenyeji zaidi ya 600 wa shule hiyo pekee ya sekondari iliyomo kambini.
So since 1997 up to today, there was no science laboratory.
Tangu mwaka 1997 hadi leo hapakuwa na maabara ya sayansi, na hivyo tunafurahi sana leo kushuhudia uzinduzi wa maabara hii na balozi wa Japan.
So, and we are privileged today to assist the commissioning of the science lab block by the ambassador of Japan of lives of refugees and hosting communities.
Tunatumai kuwa itasaidia wakimbizi na jamii za wenyeji kufikia haki yao ya elimu bora.
Kazuaki Kameda ni balozi wa Japani nchini Uganda.
So there are many
Hii ni miongoni mwa shule zilizofurika zaidi nilizowahi kushuhudia na sishangai. Japani kama mwanachama wa jamii ya kimataifa anayewajibika, tunachukua hatua kutoa msaada na tumekuwa tukiunga mkono jamii hizi na wenyeji.
Mmoja wa wanafunzi wanufaika ni
Naitwa Furaha Pascaline. Itatusaidia sana kwa sababu tulikuwa na hatuna majengo kama hii laboratory. Watoto wengi na wanalipa pesa nyingi kwenda kwa town. Itaweza kutusaidia sisi na watoto wa mwaka kesho.
Mwaka 2007 Uganda ilipitisha masomo matatu ya biolojia, kemia na fizikia kuwa ni masomo ya lazima kwa wanafunzi wote kama njia ya kuinua elimu ya sayansi kote nchini. Lakini miundombinu na vifaa stahili kuwezesha ndoto hiyo vimesalia katika uhaba kwenye shule nyingi za serikali na za kipekee.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Bwana Omar kutoka Aden nchini Yemen anazungumzia kuhusu msaada aliopata kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini humo.
طلعنا مساء 5 4 العصر 5.
Tulikuwa Hudaida, kisha vita ikaanza, milipuko na makombora mengi.
الحمد لله مشينا الأمور هنا يعني إحنا كنا
Tulisikia kuhusu matukio mengi ya watu kupigwa risasi, kujeruhiwa na kuuawa wakiwa nyumbani mwao.
كثير، يعني ناس كما
Wakati wa mashambulizi tuliogopa sana na ikabidi tukimbie.
حلال غرفة ما يعني خفنا وتصبر نزحنا
Hivi sasa tunaishi Aden. Baada ya mapambano na shida, mashirika yasiyo ya kiserikali yalitufikia.
والحمد لله يعني أصحاب عدن ما قصروا معنا، نحن ما قصروا.
Nashukuru Mungu, wakazi wa Aden wanafanya wawezalo kutusaidia.
كونا إلى 25 نفر،
Tupo watu 25 wa familia 8.
إيجار البيت في الشهر 30,000.
Shukrani sana Bwana Omar na ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.